Hapa tutaangalia hasa ni wapi mgogoro umeanzia, lakini utatuambia pia kwa sababu mkutano unafanyika hapa Dar es Salaam leo, mawaziri wamekutana na kesho wakuu wa nchi, na kumekuwa na mitazamo tofauti. Hii itatoa suluhu kwa kiasi gani? Unaonaje?
Jambo kubwa ni kwamba tunashukuru wameweza kukutana, manake katika vikao vilikuwa vimepita tulikuwa naona viongozi wakuu hawa wa hizi nchi walikuwa hawataki kushiriki. Unaona, cha mwisho ambacho kifanyika kikiitwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki, Rais Felix Tshisekedi hakutokea akisema kwamba alikuwa na majukumu mengine, lakini sasa hivi amekubali kuweza kukutana. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo linatufanya sisi tuweze kuona kwamba labda kuna nafasi sasa ya mazungumzo haya kuleta tija ili kuleta nafuu kwa wananchi wa eneo lile la mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Uelewa wa kuhusiana na chanzo sasa, labda utuonyeshe hapa mzozo huu ulianzia wapi?
Mzozo una mambo mengi na lazima tuseme ukweli, kuna suala la kihistoria, kuna suala la kisiasa, lakini pia liko suala la kiuchumi. Lakini tukirudi kwenye historia unaweza ukaona, ukiangalia nchi ya Rwanda, ukiangalia nchi ya Burundi, utaweza kugundua kwamba zamani kabla mwaka 1884 zilikuwa zinajitegemea, ilikuwa ni tawala ambazo ziko peke yake.
Kwa sababu hapa ndo Tanzania, Rwanda, Burundi na
Lakini mwaka 1884 baada ya wakoloni kuweza kukutana mjini Berlin, wakabadilisha. Hii ilikuwa ni sehemu ya, ilikuwa ni Deutsche East Africa, yani German East Africa. Ni nchi ya ilikuwa chini ya utawala wa Kijerumani ikihusisha nchi ya Rwanda, Burundi pia na Tanganyika. Lakini baadaye, baada ya vita ya kwanza ya dunia, ikawa imebadilika. Haya maeneo mawili sasa yakienda mbali zaidi hadi huku, unaweza kugundua kwamba yakagawanywa. Upande mmoja, upande wa Rwanda na Burundi ukawa umewekwa chini ya udhibiti wa nchi ya Ubelgiji. Lakini upande mwingine sasa huu kuanzia mpaka wa Uganda mpaka huku ulikuwa na watu ambao wana asili, unaweza kusema ya nchi sehemu ya Uganda, sehemu ya Rwanda na sehemu ya Burundi, ambayo sasa hivi ndio unakuta watu wa DRC wale wenyewe, ukiwauliza watu wa Kisangani watakwambia wale wanaitwa Ruba. Waruba wanasema hawa sio wenzetu. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini hawa walikuwa ni sehemu ya huku, lakini kihistoria haiko sawa sana.
Na ni kama watu wamoja ambao mpaka ulivyopita ikawa lazimu kugawana.
Naam, na ndio hicho ambacho tunazungumza kwamba mwaka 1963 Umoja wa Nchi Huru za Afrika ulisema tuheshimu mipaka ilikuwa imewekwa na wakoloni. Na mipaka ilikuwa na wakoloni ndio hiyo inaonyesha kwamba ulikuwa ufalme wa Rwanda ukawekwa hapa ukawa ni sehemu ya Ubelgiji, Burundi ikawa ni sehemu ya hivyo, na hao wengine wote ambao wako upande huku mpaka kufika upande wa Ituri kwa mfano, ukienda kwenye mji mmoja wa Bunia ambao uko karibu sana na Uganda, unaonekana kabisa wanazungumza lugha sawa na watu walioko Uganda au wanaitwa Wahema au Wahima, shon, lakini wako upande wa Kongo. Kwa nini hawa hawasemwi kwa tofauti hivyo? Kwa unagundua kwamba ni siasa za wanasiasa mara nyingi ndizo zinazokuwa zikileta shida
Lakini si eneo hili tu, tuna maeneo mengi ambayo unakuta watu wamoja ambao wamegawanywa, lakini bado kuna hali ya utulivu. Nini ambacho kinakuwa tofauti katika eneo hili?
sana. Ni ujenzi wa kisiasa. Nitazungumza kwa ukweli kabisa. Ukifuatilia kwa mfano hata Tanzania tunayo makabila ambayo yako upande mwingine. Ukienda kwa mfano upande wa Zambia kuna Wanyamwanga au Wanamwanga ambao wako Tanzania, lakini wako pia upande wa Zambia. Haukuti kama kuna shida. Kwa nini? Kwa sababu ujenzi wa kisiasa uliweza kukamilika. Ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwanzoni pale miaka 60 mpaka kufika mwaka 63 hakukuwa na serikali ambayo ilikuwa inakubalika sana. Kwa hiyo ilileta shida, ilileta rabsha, kwa maana ya kwamba wanasiasa, narudia tena, wanasiasa wakaanza kusema hawa sio wenzetu, hawakutaka kuzungumza kama nchi, na ndio hicho ambacho kinasumbua sana katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kwa kifupi Dennis, tunamalizia, suluhu itapatikana?
Suluhu inaweza ikapatikana kama kukiwa kuna utayari na ule utashi wa kisiasa. Mimi nazungumza pale ambapo utaanza kukubali kwamba hawa pamoja na shida ambazo tunazo bado tunaweza tukakaa nao na tukazungumza nao sisi kama wenye nchi ambao tunahitaji kuona nchi yetu ikiwa sahihi kabisa.
Asante Denis Konga, nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa, ya kidiplomasia kimataifa, pia mahusiano haya kimataifa. Himidiwe.